Hey, hey, binti Nyange, Dayna Nyange hapa, unaangalia PTVTanzania. Enjoy.
E bwana, watu wamekuwa wakizungumza sana ama wakijadili kuhusu miguu ya Diamond Platnumz, lakini pia miguu ya mwanamuziki Harmonize. Wanasema kwamba Diamond kakonda miguu, Harmonize kanenepa miguu. Sasa bwana, baada ya kuona mambo yanazidi kuwa mengi, nikaona nimtafute jamaa hapa kuweza kupiga naye story mbili tatu, anazungumziaje miguu ya Diamond Platnumz na miguu ya Harmonize.
Toka anazaliwa Diamond, toka Diamond anazaliwa mguu wake sawa ulikuwa vile vile mpaka sasa hivi mguu umeongezeka. Hata kama unaonekana kwenye jamii inaona mguu umekonda, umepungua, lakini miguu toka amezaliwa ilikuwa vile vile mpaka sasa hivi iko vile vile. Wallahi kuna watu wengine ambao waliugua funza, waliliwa funza mpaka miguu ikapinda ikawa hivi. Au nao tuwazungumzieje? Tusizungumzie swala la Diamond kuwa mguu mwembamba. Sawa, mguu uko mwembamba, akianza kutembea ananyoka vizuri fresh, na huwezi kujua kwamba mguu una athari gani, na hauna athari yoyote, hauna tatizo lolote. Lakini kuna watu ambao waliliwa na funza, waliugua funza, miguu ikapinda.
Ushawahi kumwangalia vizuri Diamond anavyotembea?
Yeah, of course Diamond mimi namwangalia akitembea yuko vizuri. Akitembea ananyoka safi kabisa fresh.
Diamond?
Yeah, ananyoka fresh kabisa safi.
Sio miguu inaenda hivi kushoto kulia.
Miguu haiwezi kwenda kushoto kulia. Yaani hiyo iko serious. Yaani akitembea, akianza kutembea hatua 1, 2, 3, hatua hata kama 20, lakini amenyooka yuko vizuri.
Ngoja, kwa hiyo miongoni mwa watu ambao walishawahi kuliwa na funza Diamond Platnumz hayupo.
Hayupo, hajaliwa funza wa kumgusa. Na ndio maana miguu yake imenyoka iko vizuri. Mguu wako fresh uko safi kabisa. Sasa huwezi kujua ni mguu kidogo ambao ni mnene, miguu yao imepinda, sawa. Huwezi kujua kwamba walipitiwa na tatizo gani. Wameliwa na funza au wameliwa na nini, au walipata ugonjwa wa miguu, kitu kama hicho yani. Sababu miguu mingine inavimba, sio kwamba inavimba kawaida, inavimba kwa sababu ya maradhi. Yanakuja maradhi ya mguu, ameshaumwa mguu, mguu unavimba huo. Sawa. Lakini mimi nikionekana na mguu mwembamba, naonekana huyu ana matatizo, huyu inaonekana miguu yake ana shida, au miguu yake ya Diamond hii ana shida, ina ugonjwa. Haina ugonjwa wa aina yoyote. Mimi naamini kabisa toka azaliwe miguu ilikuwa imenyoka vile vile na ilikuwa iko fresh, iko safi.
Kwa hiyo ilikuwa membamba vile vile.
Ilikuwa vile vile, ilikuwa membamba, lakini sasa hivi imeongezeka, ni minene na inastahili kuwa vile vile, haina shabu.
Sasa kwa mfano kama pale jamaa labda Diamond akipigwa teke tu pap, kamguu kanavunjika kale.
Wewe huwezi kumpiga teke Diamond. Na Diamond ukimpiga teke, ukijaribu kumchokoza kwamba unamgusa, sawa, anaweza kukuumiza vile vile.
Unaambia kwamba Diamond akipigwa teke tu pale kamguu kale kanavunjika sekunde tu.
Hawezi kuvunjika mguu, atavunjika vipi? Mimi nakwambia swala la Diamond kusema kwamba umguse au umpige teke, anaweza kukukwepa na kukuumiza vizuri sana, kwa sababu mimi naamini mtu akiwa na mguu mwembamba anakuwa yuko faster kwenye kupiga buti, kwenye kuunyanyua mguu. Yaani anafanya kama vile Mjapani yani. Yaani anakuwa kama Mjapani yani.
Michael Jackson wa Bongo.
Amechukua mithili ya Michael Jackson wa East Africa.
Mondi.
East Africa. Sawa, miguu kwa mwembamba, hata kama atafanya mazoezi ya kutafuta mguu uwe big, uwe mnene, inaweza katokea kwamba ukakua kidogo ukawa mnene kidogo, lakini haiwezi kufikia mtoto ambaye alizaliwa akiwa na mguu mnene waende sambamba, inakuwa ni ngumu.
Kwa hiyo Harmonize kazaliwa mguu mnene.
Mguu kwa vile vile yani kama mnene fulani basi, lakini sio kwamba eti Diamond ni mwembamba au kakonda. Hawezi kukonda katika mazingira ya aina yoyote.
We.
Hawezi kukonda katika mazingira ya aina yoyote.
Unaambiwa kwamba Diamond aenda kapime afya.
Wewe Diamond anasafiri kila wakati. Anytime.
Akapime afya sasa.
No, anytime anasafiri, akisafiri lazima akapime afya. Akisafiri lazima apime afya.
Anapima afya ya mguu.
Anapima afya zote. Anapima afya zote. Mimi naamini kwamba Diamond hawezi kukosa dokta ambaye yuko order special.
Kumcheki cheki miguu.
Kumwangalia miguu na magonjwa mengine ambayo ya hapa na pale.
Sasa mbona watu wanasema kwamba Diamond anaumwa miguu?
Diamond haumwi mguu bwana. Kama angekuwa anauma mguu nafikiri angekuwa anapata show, anakwenda kugonga show namna ile kwenye majukwaa. Sio mchezo wewe. Hata hivyo mguu wake uko vizuri. Mguu ni mwembamba lakini uko strong, uko imara. Kwa sababu mimi naamini kabisa kama angekuwa na miguu mibovu au angekuwa ni mgonjwa, show zote anazozipata zingekuwa fucking, yani ingekuwa, yani show ingekuwa hatimki kabisa pale. Angekuwa haendi. Kwa hiyo kwa namna moja ama nyingine Diamond anafanya mazoezi anytime, muda mwingi anafanya mazoezi.
Kukondesha miguu.
Sio Ya kukondesha miguu sio ya kukondesha miguu. Miguu ikae vizuri na mguu ulishakaa vizuri pale alivyofika kwenye mguu ule uko stand, yani uko standard, uko fresh kabisa yani. Mimi siamini kama miguu itazidi kidogo, lakini sio kwamba utavimba kama vile anaumwa miguu.
Mimi ndo Simba, mimi ndo Simba, Simba na miguu membamba.
Yule ndo Simba na mguu wake sio mwembamba. Mguu uko strong ule.
Mguu afya imezoofu.
Afya iko vizuri kwa Diamond, afya iko safi kwa Diamond, iko fresh kwa Diamond. Ni afya ambayo mtu mwingine anahitaji.
Miguu imepinda ya Mondi.
Miguu haijapinda, miguu imenyoka, iko vizuri, iko vizuri. Kupungua imepungua kidogo tu, lakini sio kusema kwamba ni miguu ambayo inaweza ikafananishwa na miguu ya watu wengine. Hapana. Yaani iko strong kabisa, iko safi kabisa, na ndio maana kwenye show zote anajirusha vibaya sana. Angekuwa na miguu mibovu, angekuwa na danki kwenye show namna ile.
Sasa kwa nini Mondi anenepi?
Kwani ni sio mnene? Sio mnene?
Mondi anenepi kabisa.
Mondi ni mnene bwana, Mondi ni mnene.
Sasa na unene gani?
Nzuri. Sasa ushawahi kuangalia mkono ulivyojaa?
Hatuangalii mikono, tunaangalia miguu.
Chest, ushawahi kuangalia kifua jinsi kilivyojaa? Sasa unaangalia mguu, kwani una nafasi ya kusema kwamba mguu ukiwa na ubovu basi wewe huwezi kurukaruka sehemu ya aina yoyote. Mguu ukiwa mbovu huwezi kurukaruka sehemu yoyote. Kwa hiyo kinachofanyika hapo, miguu iko vizuri na iko strong. Miguu ya Diamond, miguu ya Harmonize ni vile tu kwamba ni minene kidogo, sio minene kivile, ni minene kiwastani tu basi.
Konde Boy.
Iko kiwastani tu basi, kawaida.
Huwezi kuwa msanii namba moja alafu afya yako ya mgogoro.
Sasa hiyo ni kitu gani? Hiyo ni nini? Unataka mtu awe na tumbo, awe na nini, awe na mguu mnene kama vile mguu umetoka kwenye kuumwa magonjwa? Yaani haiwezekani. Mguu uliokuwepo kwa Diamond uko standby. Yaani uko okay kabisa. Na ndio maana kwenye show zake anatisha, wazungu wenyewe wana discuss kwenye show zake zote, mbona anadanki sana? Yuko kaa sungura, anaruka vibaya. Sasa angekuwa na miguu mibovu nafikiri angeruka vipi? Hawezi kuruka bwana.
Naona mtetea Nyange.
Simtetei, yaani mimi nazungumza yale ambayo unayoyaona pale. Sasa huwezi kumfananisha kwamba mguu wa fulani na mguu wake labda umekonda, umepungua sana. Kwa nini umepungua? Mguu ule uko standby na mguu uko safi kabisa, fresh kabisa. Unaona bwana? Na miguu ile pale toka nazaliwa miguu ilikuwa membamba, lakini mimi nadhani pale alipofikia miguu iko okay kabisa, iko safi kabisa. Anafanya bongo flavor. Yaani ni kwamba akipotea yeye kwenye bongo flavor au akaacha muziki bongo flavor, sawa, hiyo bongo flavor imekufa babu. Bongo flavor imekufa. Kwa sababu mimi naamini anapofika kwenye jukwaa ni balaa. Wazungu wenyewe wanaumiza kichwa, wa Nigeria wanaumiza kichwa, Waitaliano wanaumiza kichwa, mpaka Wafaransa wanaumiza kichwa. Kwa nini huyu anadanki sana kwenye show yake? Mbona anaruka sana? Sasa angekuwa na miguu mibovu nafikiri angekaa kwenye jukwaa namna ile, angedansi kwenye jukwaa namna ile. Huwezi kudansi kwenye jukwaa namna ile kama miguu yako ni mibovu.
Nasema kwamba Diamond Platnumz asipende kuonyesha miguu.
Sasa ile ni nguo tu amevaa, ile ni nguo amevaa, na vile kipindi kile amevaa ile pants, alivaa kile pants kulingana na mazingira aliyokuwa nayo. Alikuwa mazingira ya nchi za Amerika, nchi za wazungu. Wazungu wanapenda kuvaa sana pants, hawapendi kuvaa masuruali sijui matraki mara moja moja sana. Sasa ndio maana akavaa kwa muda tu, sawa, kwa muda tu. Na hata kama asivae kwa muda, avae hata sehemu yoyote, hakuna shida, miguu iko right, iko okay, iko safi.
Unaambiwa kwamba Diamond Platnumz mambo ya kuvaa pensi, unavaa pensi awaachie wakina Harmonize. Pensi wavae wakina Harmonize, sio wakina Diamond Platnumz.
Diamond Platnumz inabidi avae pensi. Mimi nasema avae pensi. Asimwangalie kwamba eti Harmonize sijui kafanya hivi, kavaa pensi, sijui ana mguu mnene. No, avae yeye pensi, achague pensi kali, pensi za bei, anywe, avae yeye Diamond. Kwa sababu mguu wake uko safi, mguu wake uko fresh. Na ana dance vizuri sana. Na ndio maana unaona anafanya kazi nyingi.
Nyange huyo.
Diamond huyo superstar. Diamond superstar anafanya kazi nyingi.
Pastor aliyekonda miguu.
Kukonda miguu, miguu inapungua tu, miguu iko vizuri, miguu iko strong, miguu kwanza haitakiwi iongezeke pale. Avae pensi, yani agonge pensi, afu miguu iwe vile vile, anagonga raba kali kwa mguuni, ama sandozi kali mguuni.
Diamond.
Sawa eh? Sasa kitu kama hicho kusema kwamba eti asivae pensi kwa sababu mguu wake mwembamba, haiwezekani na haitakuwa na maana kwake.
Hey hey, binti Nyange, Dayna Nyange hapa, unaangalia PTVTanzania. Enjoy.